Naam. Salamu warahmatullah. Vipi hali bwana? Naendeleaje? Ni salamu. Alhamdulillah.
Nakusumbua naona.
La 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 la.
Nisamee.
Bila samahani.
Kuna kadhia moja bwana.
Ndio.
Kuna bwana alinifuata tokea majuzi. Kana kutafuta.
Sawa.
Ana jambo la mtatiza kaja kuniuliza, akasema kutafuta nikuulize. Yenyewe mashehe wetu.
Naam.
Anasema kuna binti amemvutia sana muda mrefu kidogo. Sasa kiasi kwamba amemhifadhi sana kwenye kichwa. Hata akiwa nyumbani na mke wake wanafanya jimai.
Sawa.
Mpaka avute picha yule mwanamke anamvutia wa nje ndio aweze kufanya jimai. Sasa limekaaje kidini?
Aha. Kadhia kama hii Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuhusia Imamu Ali katika usia wake mrefu, lakini miongoni mwa vipengele vya usia anamwambia ya Ali, ewe Ali, la tujami imraataka bishahawati imraati ghairik, usimwingilie mwanamke, usifanye jimai na mke wako na huku ukiwa na matamanio na fikra kwenye kichwa chako kumfikiria mwanamke mwingine asiyekuwa huyu unayefanya naye jimaa. Fa inni akhsha in qudiya bainakuma waladun an yakuna mukhannatha, na hofia kama mimba ikitungwa ukiwa katika hali hiyo, mtoto atakayezaliwa atakuwa khanithi, muannatha, mwenye tabia za kike, mukhabbala, chizi, akili zake haziko sawasawa, ana utindio katika kichwa chake. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Muhammad, shukran.
Asante.